Stories zilizopo hapo hapo kwa Paula. Tunatoka kwenye baby mama tunaingia kwenye wifey.
Mm.
You get it?
Mm. Yeah.
Yeah.
Yeah, barua tunasikia ishafika bwana.
Mm.
Tarehe lini?
Ah, masuala ya ndoa ujue ni masuala no, sio personal, lakini ni jambo la heri.
Usiseme personal.
Mm.
Unaelewa nakwambia, unaelewa vizuri.
Mm.
Jambo la kumpendeza Mungu.
Jambo la kumpendeza Mungu, na sisi tupo kwa ajili ya kufanya vitu ambavyo vinampendeza Mungu.
Kabisa.
Yeah.
Sometimes tunakosea vitu vya kibinadamu, ndio maana tunaomba.
Yeah.
Mm.
Kwa hiyo hilo jambo la kumpendeza Mungu nimeahidi kwamba nitalitimiza kwa wakati maalum.
Mm.
So tukifika kwenye hizo hatua basi tutakuja hapa
Yeah.
Bwana unaye kila siku
tuwaeleze.
Mara nyingi wazazi huwa wanatamani,
tukifika kwenye hatua.
Mm.
yani huwa wanaongea.
Yeah.
Bi mkubwa hajakwambia labda au amuongeleagi hivyo vitu?
Bi mkubwa ananiambia, mama yangu ananiambia vipi unaoa lini? Au ndo wasanii unajua. Siku hizi tunashukuru kwamba mzee Jux nini unaelewa vizuri. Sio nani nasikia Chinga naye kaoa unaelewa vizuri.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu kimebadilika.
Kwenye industry.
Mm.
Jana nimeuliza mbona wasanii siku hizi mnaoa sana? Nikaona yes, hiyo ndo tunaitaka. Sababu tulikuwa tunaangalia wasanii kama wauni.
Yeah. Hawezi kuoa.
Watu washakosa sana wake Mombasa huko.
Mm. Yeah.
Wasanii.
Mm.
Sasa hivi imeonekana ni big deal.
Lakini sasa hivi tunaonekana ni watu wa maana.
Oh yeah.
Yeah, ni big deal. Kwa hiyo imebadilisha upepo.
Yeah. Kwa hiyo mimi pia wakati wangu ukifika nitaoa.
Sawa.
Okay.
So talking about bi mkubwa hapo hapo, moja ya jambo lingine la kupongezwa kwako ni yani ukiachana na wewe kufanya mziki lakini matashtiti na and everything bado unaikumbuka familia.
Naam.
Uliweza kufanikiwa kuikamilisha ndoto yake ya kumjengea bi mkubwa uso bana, sasa hivi anaishi kwake and everything. Hiyo yote inatokana na muziki.
Yeah.
Yani maisha yenu mlivyotoka, bi mkubwa alikuwepo pale, kapigana na wewe mpaka leo hii umefikia ndoto ya kuweza walau naye kupata chochote kwa ajili yake.
Naam. Fanya chochote. Naam, naam.
Mwanzoni ilikuwa inaonekana labda kwenye familia yako ni ngumu. Hii story ushawahi kuielezea hapa hapa. Tena by that time ilikuwa ni kwenye Cha Kijani, right?
Mm.
Ukaongea mambo mengi sana na bi mkubwa naye akawa anaongea mambo mengi sana.
Yeah.
Kuna upande ambao kwenye familia yako alikuwa hawaamini kwenye ndoto ya muziki.
Yeah.
Though bi mkubwa amekuwepo na wewe. Na ile siku wakati unashare ule ujumbe, unajua uliandika pia kwa kirefu sana.
Naam.
Kwanza unaweza ukashare na sisi ilikuwa ni process gani wakati unaandaa lile jambo? Of course ulilifanya private, lilivyokamilika ndo baadaye ukaja ukashare. Na bi mkubwa alijisikiaje baada ya ile ndoto kukamilika?
Na of course amejisikia poa sana. Yani amefurahi sana. Unajua juzi nilienda nilivyorudi Dubai nimeenda kupeleka peleka vizawadi nini. Nimekaa hivi kibarazani nikastuck kama dakika moja hivi. Mshikaji wangu anaitwa Stubborn. Ananiuliza, vipi baba kaa kimya?
Umepause.
Kwa sababu unajua mimi nakuwa na tabia ya kuongea mwenyewe. Washikaji zangu washanizoea, ni mpaka mchumba anajua. Hata nikiingia chooni anasikia napiga story nini. Huwaga naongea najijibu.
Unajiambia mwenyewe.
Yes, sasa hiyo siku nilikuwa nimekaa tu kimya hivi na smile.
Yeah.
Akaniambia vipi? Yaani nimefikiria mbali sana kwamba da, oh, muziki ndio umenifanya nimetengeza hii nyumba nini, bi mkubwa anaishi hapa, naona mama pale ananipikia nini kwa kienyeji. Familia, wajomba zangu nini.
Wote wako pale.
Kaona Mungu kweli mkubwa.
Yeah.
Unaelewa vizuri. Kwa hiyo mimi najisikia faraja sana kuona hilo swala, na imenichukua kama miaka 2 kufanya kile kitu.
Yeah.
Kwa sababu nilinunua eneo, baadaye nilipokaa nikarudi nikaona hili dogo, nikaongeza tena. Nikakaa nikaona hili dogo, familia itakuwa kubwa sababu mama yangu mimi ndo bibi yetu ameshafariki, kwa hiyo ndo kama anaenda kama bibi. Watoto wa jomba zangu sunani wanakuwa pale.
Wanakuwa pale, yeah.
Wanaongeza tena uwanja mwingine, watoto wacheze hata mpira.
Yeah.
Nikaongeza mwingine. Baada hapo ndo sana ndo nikaendelea na ujenzi.
Na ujenzi, yeah.
Commitment tu, nimeamua kwamba swala limalize, nikafanikiwa kulimaliza. Bado tu sasa hivi finishing ya vitu vingine vidogo, lakini watu wanaishi fresh.